Tuna mgeni bwana anaitwa Alex.
Alex.
Alex Rafael. Karibu.
Asante sana.
Mambo za mtaani.
Poa. Safi tu.
Kuna nini huko mpya mpya wanasema wanatunyima nini huko?
Na jamani, nini sasa hivi njaa tu huko mitaa.
Ah bwana wewe, muogope Mungu bwana.
Bwana bwana.
Nakwambia huko.
Njaa.
Njaa huko mtaani.
Mitaa gani hiyo?
Bunjubi.
Bunjubi.
Eh.
Kuna njaa kivipi yani?
Njaa kutokana kwamba sasa hivi kipato kimekuwa kigumu.
Darusudi atuambie kweli Bunjubi kuna njaa?
Kwetu huko mzima.
Darusudi tuambie njaa ipo Bunjubi.
Kipato kimekuwa kigumu alafu
Yaani kwa kifupi tu hata uchumi wenyewe umeshuka sasa hivi kutokana na kwa kazi ya Bunju.
kwa wakazi wa Bunju huko, maana usiongelee watu wote.
Maana kuna mtu saizi anamwaga minoti tu anaitwa ajeje, anadondosha nyekundu nyekundu.
Sema sina mie, lakini usiseme hatuna.
Usiwajumulishe na wengine. Kwa watu wa Bunju hao.
Sema mie tu.
Na kwa namna unavyoongelea swala la uchumi na kwamba mambo si mambo, mida kama hii ya mchana vipi? Muda wa mlo msosi inakaaje?
Na kijua cha Dar es Salaam.
Kwa kijua cha Dar es Salaam kwa kuzungumzia swala la msosi ni ngumu. Sio kwamba kila mtu anapata. Kuna baadhi ambao wanapata, wengine hawezi kupata. Sababu ukienda kama sasa hivi unakuta vijana wengi wapo kwenye draft, umeona wapo kwenye mapool table, hamna kazi kwa kifupi huko mtaani.
Kwa hiyo pool table ndo kazi wamejiajiri?
Sio kujiajiri tu, hamna kazi.
Ndio wanakata.
Sasa mtu anaona bora akapotezee muda wake pale.
Na njaa apotezee pale pale.
Na kwenye draft.
Na kwenye draft.
Sawa sawa. Na awali.
Sasa utakula nini? Yaani hapo unapiga deshi mpaka jioni, ndio namna gani unapata msosi.
Muda wao.
Sasa jioni unaenda kula kwa nani?
Sasa jioni hapo ndio utakuja kujulikana kama ndio utaingia kukaba, kama ndio utaenda kuuza hata simu ili upate mradi chakula sasa hivi.
Hi.
Riski hiyo.
Bwana, kuna vijana wengi ujue mjini wamejiajiri kupita nyumba kwa nyumba kuchukua taka nini, kusogeza sehemu nyingine. Taka yani unaweza ukawa na kijifuko kidogo tu kile cha plastiki unaambiwa buku. Sasa hawa ambao wanacheza draft kikubwa kipi ambacho wanavuna kwenye draft?
Wanataka shughuli gani amni ambazo haziwezekaniki?
Na unajua kila mtu vile jinsi alivyolelewa au kila mtu na malezi yake jinsi anavyoishi katika nyumba yake. Sio kila mtu hiyo fursa aliyopewa kwamba kila mtu anaweza kuifanya. Wengine wana kitu kinaitwa umimi. Unajua kwa nini mimi nifanye?
Ah, sasa atakula jua kali.
Bora nikae nicheze pool table.
Sasa hapo ndo anapokuja kufeli.
Ndio atakula pool table na atakula jua kali.
Ndo anakaba tena.
Ndio. Wao mwisho wa siku atamkaba mtu, si anataka, kwa sababu mtu ambaye anashinda kwenye pool table au anashinda kucheza draft, mimi naamini kwamba ameridhika.
Ah. Ametosheka huyo.
Ametosheka yeye. Si vijana wengi tunakutana nao wanapambana na vitu vingi sana. Mbona hakwenda kucheza draft kama kakosa kabisa?
Inategemeana. Unajua kuna utofauti kati ya mtu anayetoka bara na mzawa. Mtu anayetoka bara anajua kwamba huko alipo hana ndugu, hana nani, kwa hiyo anachokitafuta hata akikamatwa kesho kwa polisi, hana kitu ambacho kusema kwamba kuna mtu atakuja kumtolea dhamana.
Kweli.
Tofauti na mzawa. Mzawa hata kama kaachiwa nyumba na baba yake, nyumba imetoboka, hawezi kutoa shilingi 10,000 kwenda kununua bata kaja kuezeka wakati mwingine.
Ndio hao wacheza pool table hao.
Ndio wao ndio wacheza draft.
Ah, okay. Sasa napata picha.
Ndio.
Aise, sisi tulokuja mjini hapa kidogo tunapambana.
Lazima upambane kwa sababu unajua mimi nikifeli nitamwangalia nani? Nani atakayenisaidia hata hela ya kula? Kesho nimeumwa niko ndani, nani atanikorogea uji? Kwa hiyo lazima utapambana.
Ndio.
Na kijijini hutaki kurudi.
Na kijijini hutaki kurudi.
Wewe ndio unatakiwa utume hela sasa zisaidie kule.
Sasa wewe ndio utakuwa ukamsaidie mzazi. Sasa ukirudi nyumbani sio utakuwa mzigo tena kwa mzazi.
Hataki shilole hayo.
Kwa hiyo tatizo linaanzia hapo. Kwamba kama
Sasa mimi nimekuelewa kwamba sio kwamba kazi hazipo wala ajira hamna, ni watu wameridhika kwamba bana mimi sitaki kujichosha, si ndio? Ye yuko hapa hapa wa hapa hapa, mzaliwa wa hapa hapa, basi mambo yao ndio yale nasema mambo nyorodo nyorodo yale.
Walihumhum.
Ah, hao sasa ndo wanaitwa wapiga virungu hao. Mwana vipi babu, hebu nitie buku.
Hao ndio wanaume wa baa.
Nitie buku, si ndo hao nitie buku hao?
Okay, tutaendelea kuzungumza Bwana Alex, utupe sura nzima ya maisha ya kitaa yalivyo kwa vijana, hasa kupitia hili swala la Ghetto Langu Challenge. Maana kama unashinda kwenye pool table, kwenye draft, hilo ghetto utanunua hata redio kweli?
Alafu uwezi na unashinda huko alafu una njaa, hizo kete unazionaje? Njaa hali ya watu master. Unacheza pool table mchana
Na unaona vizuri.
na mipango huna. Kweli kete zinaonekana kweli.
Yeah.
Kazi yake kaka, hebu nilete glasi hapo maji.
Ah, wanapiga sana virungu vijana sasa hivi.
Hebu lete maji hapo kidogo.
Okay, pamoja na story zote hizi ni muda wa msosi kitaa of course.
Tule.
Tumeambiwa hata kula mtaani sasa hivi mambo sio mambo kivile. Unajua Geto bana yana mambo mengi eh?
Sana.
Na kila mtu ana mahali pake kulingana na namna ya maisha yalivyo, ambapo yeye anaweza kupaona kwamba ndio sehemu ya kulala, ndio maisha yake alipoyaanzia.
Mambo ya geto Dina ndo atayafahamu, geto lako umeanza leo vipi na mambo mengine. Mimi nachotaka kujua kimoja tu, upande wa kwenye rarua, yale ambayo unakutana nayo kwenye geto lako ndo nataka uyararue. Yale usioyapenda kwenye mambo ya mageto.
Hata mageto wenzio wengine.
Hata kama mengine, mimi sisi tunataka upande wa mageto tu. Alafu historia ya geto utampa Dina baadaye.
Kwa upande wa mageto kitu ambacho sikipendi haswa ni uchafu.
Eh?
Uchafu.
Naam.
Vijana wengi unakuta labda asubuhi hatuwezi kutandika, hatuwezi kufagia.
Unaona?
Ndio vitu hasa hasa ambavyo mimi kwa upande wangu mimi ambavyo sivipendi.
Safi.
Kifupi tu hivyo, umemaliza.
Kifupi tu hapo nimemaliza.
Endelea.
Sababu nikisema nizungumzie mengine, mengine yananihusu mwenyewe.
Wewe ongea.
Sema.
Sema baba, sema wewe.
Ah, yote sema.
Kama unaweza kuisema njaa, kuna kitu kingine kinatisha kama njaa? Njaa uliianika hapa baba.
Ni kweli?
Tandika.
Simeelewa. Kwa hiyo tofauti na uchafu, kuna changamoto katika mageto.
Ah, kunguni. Sema tu.
Kunguni jambo la kawaida, hakuna ambaye asiyefahamu kunguni.
Kwa geto.
Umeelewa? Kwa hiyo kunguni, mbu, sometimes mpaka ukaanza kutafuta hela ya neti, si umeelewa?
Endelea, labda chawa tu ndo mjui.
Mhm.
Ndio ukapata labda neti.
Kijiusingizi.
Ukapata kiusingizi. Changamoto kubwa kodi. Vijana wengi tunasumbuliwa na kodi. Hata unayemkuta na kwenye daladala sio kwamba ameshindwa kupanga, kodi ndio inamfanya anashindwa kupanga.
Alale.
Ashinde kupanga.
Ah.
Na wenye nyumba huwa hawana uvumilivu.
Mwenye nyumba haswa haswa vijana, yani wenye nyumba hapa mjini, heri ukapata mwenye nyumba ambaye hategemei chumba kidogo, utalala kwa amani, kuliko ukapata mwenye nyumba ambaye anategemea chumba, yeye asubuhi kakunja msuli kakaa nje, kodi imefika kakinga mkono, hiyo
Awe ana mishe nyingine. Anakusubiri.
Kabla ya kufika anakukumbusha kwanza, baba, leo tarehe ngapi leo?
itakugharimu.
Leo tarehe 16. Tunamalizana lini? Maana naona unajipitisha, unaenda unarudi, hata kutaka kumsalimia umsalimia, au unahama. Kodi yako ikiisha. Wana mikwala.
Ehe.
Hilo ndo tatizo lililopo katika mageto.
Kodi.
Na
Na kinachosumbua kupata kodi ni nini? Kipato, kazi au inakuwaje?
Ili upate kipato lazima upate kazi. Sasa mfano mwingine anafanya kazi ya tofali. Kazi ya tofali wakati wa mvua kazi hakuna. Si umeelewa? Sababu huwezi kuchanganya mchanga wa mtu wakati mvua inanyesha.
Ndio.
Naam.
Umepata leo shilingi 20,000, unakaa wiki moja huna kazi. Sasa sababu mwenye nyumba utamlipa nini?
Na hapo sasa.
Ulichokuwa umeweka kwenye kibubu lazima ukavunje ili upate kula.
Kula kitu muhimu sana.
Kwa asilimia kubwa yani ni kazi ndio inasababisha mpaka kodi zinakuwa zinashindikana.
Kweli.
Lakini sio kwamba mtu anakuwa anaishi nyumba ya mtu kwamba anashindwa kulipa, lakini kazi ndio inasababisha ashindwe kulipa.
Na viwango vya kodi vikoje mtaani ambavyo vijana wengi wanalipa katika hizi geto za kitaa kitaa? Acha hizi zilizoendelea.
Kwa kawaida chumba cha kiza kwa kule kwetu jinsi tunavyoishi kule, chumba cha giza 20,000.
Hicho hakina taa,
Hakina umeme.
Hakina taa, hakina umeme, hakijasakafiwa.
hakina umeme manake.
Unaweza kukuta kimesakafiwa lakini yani imradi tu waluwalu fulani.
Waluwalu fulani.
Lakini vile vyumba vya kidogo unaweza ukasema na wewe umepata kachumba kuanzia 35,000, 40,000, 50,000, ndio kidogo unasema na wewe unakaa katika
Ehe.
Unakaa kwenye chumba.
chumba.
Wenye nyumba na chumba.
Kina umeme.
Kina umeme, maji, hivyo vya
Maji.
Kila kitu tena.
35,000 labda maji hapo kwa jirani hapo dumu shilingi 100.
Lakini at least umeme upo.
Lakini kidogo umeme upo.
Umekiita chumba cha giza.
Si ndio wanavyoita?
Unajua chumba cha giza tafsiri yake kaburi.
Naam.
Ndio chumba cha giza. Wewe kama ulikuwa hujui ndio hiyo nakupa sasa.
Wapi uko kwenye tafsiri hiyo?
Ukisikia chumba cha giza hilo ni kaburi. Hamna kitu kingine.
Hiyo tafsiri ya wapi?
Mjini hapa, si unajua tena. Ndio maana yake, lakini chumba cha giza bwana leo katufafanulia nyumba isiyokuwa na umeme.
Na mishe nyingi ambazo vijana wanazipiga ili waweze kulipa hizi kodi ukiacha ufyatuaji wa matofali ni zipi? Kwa wewe vile mnavyokaa na wenzio kule mtaani, wengi wanajishughulisha na vitu gani?
Asilimia kubwa kila mtu na naweza kusema kila mtu ana kazi yake.
Mhm.
Unapoamka asubuhi hapa mjini kila mtu na michakato yake.
Ndio.
Mwingine anapiga debe, mwingine ana toroli.
Naam.
Umeona? Wengine ndo kama hivyo akabebe mawe, wengine wanashinda mtoni kule wapakia michanga. Kwa ndo vitu kama hivyo, yani kila mtu na uingizaji wake wa pesa.
Na hao wengi vyumba vyao vya giza.
Kila mtu unajua na kipato anachokipata, ndio maana nakwambia kutokana na kipato anachokipata. Kwa mfano mtu anayefyatua tofali labda kwa siku akaingiza 25,000. Kumiliki chumba cha umeme, uwezo wa kumiliki chumba cha umeme anao. Lakini kinachokuja kumgharimu kutokana na kazi yenyewe, sio kama kaajiriwa. Umeelewa?
Kibarua.
Kazi za msimu.
Kibarua, kazi ya msimu, yani anaweza kafuliza wiki, wiki mbili hana kazi.
Huyo wa mchangani na hivyo gari ije ili afanye, yani tunaweza kusema kwa kifupi tunaishi kwa kutegemeana.
Mm.
Yaani mimi nifyatue tofali, bosi aje anunue. Bosi anapokuja kununua ili bosi wangu mimi naye apate hela kwenda kuongeza nini material.
Uhondo.
Kwa mfano kijana unapofikia katika umri wa labda wa kuingia utu uzima, pale ndio tabia asilimia kubwa zinakuja kubadilika.
Mm. Mhm.
Jinsi utakavyojiweka katika umri ule ndivyo utakavyoendelea kukua katika staili ile.
Mm.
Kwa hiyo hata kama yani tabia ya mtu ni kama ngozi tu.
Kwa hiyo ni tabia uchafu.
Ni tabia, yani unaweza kusema ni tabia.
Hata kama una kichumba chako cha giza hicho kisicho na umeme, lakini unaweza kukifanya kisafi. Si ndio?
Unaweza ukakifanya kisafi. Asilimia kubwa kidogo unaweza ukasema ukiona kidogo kajitahidi kuwa msafi, labda awe na mwanamke. Yaani ninapozungumzia mwanamke, aidha awe yani yupo.
Eh.
Lakini wakupita
Kama mke.
Eh.
mimi box yangu mimi chafu sinaweka kufungua kitanda, wewe utajua.
Ndio anaoneka boxer chini ya kitanda.
Ah. Ah, okay, sasa napata picha.
Kwa mtu anaweka box yake chini ya kitanda, mmemaliza shughuli zenu unaondoka, hawezi kujua ndani kuna nini.
Eh. Eh.
Umeweka mashuka machafu kule chini.
Mashuka machafu nini, hawezi
Mm.
Ah,
kutambua.
Naye mwenyewe akiona mazingira siku naye akija akiona isiwe tabu naye anatia huko huko chini ya kitanda ya kwake.
sasa kumbe naye afanye
Mnachanga tena zinachanganyika.
Nachanga. Sasa jiulize ukiingia mwingine si unaweza kuona umefua.
Ilo vundo likichanganyika hilo.
inakuwa hatari.
Ah.
Unasema hii nyumba siku hizi ina panya, nahisi kama kuna panya kafa chini ya kitanda kula, kila kiangalia sioni. Kumbe mchanganyiko, yeye kaacha na wewe umeacha ya kwako. Shughuli yake sasa.
Mm.
Ukikoroga, ukichemsha, ukipata yale maji, dawa.
Sasa yeye mwenyewe anafanya
Ndio.
Hivi wewe una shida gani?
kazi gani?
Ndio, ukichanganya unapata dawa kabisa, unatibu labda harara, miwasho.
Una matatizo gani lakini?
Yeye mwenyewe anafanya kazi gani bwana mwenyewe?
Kutwa mara tatu. Bwana
Muulize sasa.
Ndio namuuliza bwana, we mwenyewe je,
kaka.
Kwa kifupi mimi sina kazi maalum.
unafanya kazi gani?
Ndio.
Ila
Ila tu nipo mjini, kazi yote inayotokea mbele yangu mimi nafanya. Sometimes unakaa hata wiki upati.
hupati.
Mm.
Hivi ni kweli kwa kazi ambazo mnafanya nyinyi ukipiga mfano mfululizo wiki wiki mbili, alafu ikakata wiki unaumwa kabisa kwa sababu mwili unakuwa umechacha. Hivi ni kweli wanavyosema? Mm.
Sometimes yani unaamka kazi ipo lakini mwili unagoma kwenda kufanya kazi.
Mm.
Kazi ngumu sababu
Kazi ngumu.
Ndio.
zinatumia nguvu nyingi.
Sababu unatumia nguvu nyingi wewe kutoka asubuhi upo juani. Kwa mfano kazi ya tofali kutoka asubuhi wewe unakimbia na mzigo.
Mm.
Kutoka asubuhi mpaka inafika saa 12 wewe hoi.
Mm.
Oi, naam.
Mm.
Sema huruma yenu inakuja pale ambapo unaenda kuitoa hela ya siku nzima kwa dada. Bwana wewe chukua.
Unaenda kuihonga?
Kaja akakula mimi toka asubuhi tena anatoa kwa jeuri.
Na ndio maana nakwambiaje tunaishi kwa kutegemeana. Sababu huyo dada unayemuona wewe pasipo mimi kwenda kufanya kazi hawezi kula.
Eh. Eh. Asi ndio maana nasema kule na wewe unaitoa kwa mbwembwe kwa jeuri.
Umekunja kishoka kabisa, yani unajikuta wewe namna gani? Una kiatu.
Ah, watu hatari sana.
Ni jambo la heri hata kama unasukuma unapiga tofali. Kuna wanaume vijana kama wewe hawataki hizo kazi.
Yeah.
Hataki. Ah, inachubua udongo Ulaya wewe rafiki yangu da.
Unajua sio kama mtu kubeba tofali kwamba anapenda au kazi ngumu mtu anapenda. Sijui umeelewa?
Mm.
Mm.
Ila kutokana na maisha ndio anakufanya wewe unaingia katika staili hii.
Si ndio nasema maisha hayo hayo kuna wenzio hawayataki.
Uhondo.
Geto lako mama mwenye nyumba yako nani?
Kwa pale napoishi mama mwenye nyumba hayupo.
Mm.
Amkai naye.
Ila tukae naye lakini yupo pale mumewe anaitwa Baba Halima.
Mm.
Ah, Baba Halima, kwa Baba Halima.
Mm. Geto lako ni lile la mwanga au la giza?
La Mwanga.
Oh, la taa eh? Nimesikia kwamba kuna vurugu vurugu nyingi ambazo huwa zinakutokea au zimewahi kukutokea kuhusiana na geto.
Kwa kuhusiana na ghetto naweza nikasema labda jinsi gani nilivyolipata ile ghetto.
Mm. Ehe, tueleze.
Mhm. Mhm.
Yaani kwamba information maisha jinsi yalivyoanza mpaka nimelipata ile ghetto.
Mm.
Kwa kifupi labda naweza nikazungumzia mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watano.
Okay.
Ndio.
Ndani ya watoto watano wamepatikana vipi? Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Mm.
Lakini baada ya kuzaliwa hapa babangu alikaa na ujauzito kwa mamangu mimi, baada ya kujifungulia hapa akabidi arudishe mkoa. Kaenda kulia Dodoma kwa bibi tena.
Mm. Kwa bibi tena. Mm.
Mm.
Baada ya kufika kule akapata mzee. Mzee mtu wa Iringa, Mhehe.
Mm.
Mm.
Yule mzee akahamia ukiwa Dodoma kuna sehemu moja wilaya ya Kongwa na sehemu inaitwa Mkoka.
Kongwa.
Mhm.
Mkoka. Wanalima sana ufuta huko.
Wanalima mahindi ufuta.
Eh, si ndio? Ah, wewe usichanganye basi.
Mhm.
Aha.
Umeona bwana? Baada ya kuhamia kule kwa maza akabidi anichukue mimi nikaenda kuishi naye pale kwa mzee.
Mm.
Mhm.
Wakabahatika kuzaa mtoto mmoja. Ilipofika 2003 mama akawa amefariki.
Mm.
Pole.
Wakati huo sisi tupo darasa la 3, mimi nipo darasa la 3, mwenzangu ndo kwanza hata shule hajaanza hizo.
Mdogo bado.
Nimeenda na yale maisha, ilipofika 2006 mzee akabidi aoe mwanamke mwingine sababu yeye inabidi afanye shughuli zake, arudi nyumbani aanze kutupikia,
Na nyinyi mpo?
Eh.
aanze kutufulia na sisi bado wadogo hatuelewi. Wakabidi atafute mwanamke mwingine Amuoe.
Mm.
Baada ya kumuoa akabahatika kuzaa naye mtoto mmoja.
Mm.
Kutokana na uchumi nyumbani ulivyokuwa umeyumba, tayari mzee hana kazi nyingine labda kusema itamuingizia kipato. Lakini kipindi mama yupo, kiukweli tulikuwa na maisha mazuri tu.
Mama alikuwa anapambana sana.
Kwa mpambanaji. Tuseme kila mtu anajua na nyota yake.
Mm.
Kwa mama alikuwa mpambanaji, maisha tu yalikuwa mazuri. Kwa hiyo baada ya kufariki tuseme kama aliondoka na vitu vyake.
Mm.
Aliondoka na nyota yake.
Aliondoka na nyota yake.
Mm.
Baada ya hapo mzee akasema bana, ili tupate chakula tuuze pombe za kienyeji.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunaenda tunachukua pombe kijiji cha jirani tukuja kuuzia pale nyumbani.
Mm.
Kijiji cha jirani ni mbali, yani unapotumia usafiri wa baskeli.
Mm.
Sasa mimi ndo muamka usiku ile saa 9 nafuata pombe na kuja. Nikirudi nyumbani pale mimi ndo naenda kukaa kilabuni tena kuanza kuuza.
Mm.
Darasa la tatu kipindi hicho huko.
Wakati huo tayari nishasogea nenda la sita la saba.
Umri ushasogea.
Mm.
Mm.
Umeona? Baada ya hapo kaambia mzee, maisha yetu tutaishi mpaka lini? Kaambia sasa mwanangu tutafanya kazi gani? Lazima tufanyeje tukomae. Mpaka hiki kipindi tufanyeje kiweze kuvuka, sababu kama mwezi wa pili, na ukiwa Dodoma mwezi wa pili jua linawaka sana.
Mm.
Jua kali sana.
Ukame.
Mm.
Ukame, hamna kazi, hamna kufanyeje.
Mm.
Ikafika kipindi nikaja nikaugua kifua. Baada ya kuugua kifua nikamwambia mzee, mimi sasa hivi kifua kinaniuma.
Mhm.
Nikamwambia bwana wewe sasa hivi ukishaanza kunitaza roga vipi, ondoka nyumbani kwangu.
Kakufukuza.
Akanifukuza.
Mm.
Kwa kifupi maisha yangu ya ghetto yalianzia hapo baada ya kufukuzwa nyumbani.
Mhm.
Mhm.
Nikaenda Dodoma mjini. Baada ya kwenda Dodoma mjini nikawa nafanya kazi ya kuuza nguo kwa mtu.
Mm.
Ile kazi nikaona haina maslahi kwangu, nikaenda kwa Wachina, nikawa nafanya kazi kampuni moja inaitwa Hinan.
Mm.
Mm.
Kasukasuka pale chuma nikapata pesa kidogo, nikabidi nipange.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naishi mwenyewe. Kutokana na hizi kazi zetu za uswahilini zile za kukutana na watu.
Mm. Mm.
Kama nimepata rafiki yangu akaniambia bwana, kwangu mimi ni mbali, naomba leo nikalale kwako, kesho utarudi kwangu. Mimi nikawa nimemchukulia kama rafiki yangu, nikaenda naye kulala pale.
Mm.
Asubuhi akaniambia bwana, Dodoma sasa hivi hali mbaya, twenzetu Dar es Salaam tukatafute kazi. Nikamwambia bwana, kwa sasa hivi mimi sina pesa. Na huko tutafika vipi ndugu yangu, kazi hakuna.
Nauli hapo.
Bwana, mimi kwa mjomba wangu kuna mnyama nitaenda kumchukua, nitamuuza tupate nauli.
Mm.
Nikamwambia haina shida. Ilipofika jioni, kesho yake hiyo jioni akachukua kamba akaenda kwa ndugu yake.
Kachukua mbuzi.
Sasa bora ingekuwa mbuzi.
Mm.
Mm.
Mimi tena mwenye geto nikabidi nitafute shuka nilale sababu sina hela ya kula.
Mm.
Imefika saa 2 naona mtu anakuja kunigonga mlango, bana, kuna shilingi 5,000 wewe nenda kale. Mimi nikachukua ile hela nikaenda kununua chakula na kuja kupika. Mwenzangu kutoka na ile mvua akawa amebadilisha nguo. Sasa nguo zilichukua nguo za kwangu mimi.
Mm.
Mm.
Kukaa ndani akae akasimama nje. Kumbe kaenda nyumba ya jirani, kaenda kaiba nguruwe.
Mhm.
Umeona? Baada ya kuiba nguruwe, yule nguruwe ni mzito, kwa hiyo kamburuta.
Eh.
Sasa kwa kutokana na mvua ilikuwa imenyesha, watu wakawa wamefuata zile nyayo.
Aha.
Wakamkuta nguruwe ipo nyumba ya jirani. Ndio yule mama ane ndio ameshazoea nguruwe za uizi, kisha chemsha maji ili mkate.
Mm.
Yule mama akaanza kupigwa pale na mabapa.
Mm.
Sasa chumba cha jirani, kwa sababu alimuona mtu alikuwa kalala kwangu, kabidi aende pale, bwana, mbona mnampiga huyo bwana?
Mm.
Nimeuziwa nguruwe wa uizi na mtu mmoja anaitwa Toru. Bwana Toru nimemwona jana kalala kwa ile dogo.
Mm.
Mm.
Kwako sasa.
Atakuwepo kwa ile dogo. Ehe, kwangu mimi sasa. Kwa hiyo mimi nikamwangalia. Sasa kipindi anakuja, kumbe wale walioibiwa wako nyuma yake.
Mm.
Mm.
Pale mbona kama kundi la watu, akabidi akimbie.
Mm.
Baada ya kukimbia, kwa hiyo tatizo likaja kandondokea mimi, bana wewe unakaribisha wezi na nika vipi hama.
Mm.
Nikabidi nihame pale.
Mm.
Na uko ushalipa kodi zako.
Baada ya kuhama na kodi zangu nikabidi niziache sababu nishaharibu.
Mm.
Baada ya hapo mzee akabidi anipigie simu, bwana mwanangu, naomba tusameheane kwa yale yaliyotokea, naomba urudi nyumbani, wadogo zako wamekukumbuka nini. Kutokana na mzee amenilea kutoka mdogo, japokuwa sio babangu, heshima yake, ikabidi nirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Mm.
Baada ya kurudi nyumbani, tukawa tumeenda mnada mmoja dosi dosi huko. Kaenda tukanunua ng'ombe.
Mm.
Mm.
Mzee anambia sasa hivi nahitaji uwe mfugaji.
Mm.
Nikawafundisha wale ng'ombe jinsi ya kulima, jinsi ya kuvuta matoroli, kwa dereva mimi, mchungaji mimi.
Mm.
Mm.
Lakini yote ile pale bado ikawa kwangu ni shida, sababu naenda kwenye kuchunga, nikirudi nyumbani chakula hakuna.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo cha kufanya ili uweze kupata nguvu tena urudi kwenye kuchunga, unachukua uji, unakoroga uji,
Mm.
Mm.
unachukua karanga unachanganya, unachukua na mafuta ya kula, ukitia na chumvi kidogo.
Mm. Kitu kinatoa ladha.
Inakuwa kama mlo mzito.
Kama mlo kidogo, mzito kidogo. Ukiona shilingi 200 unaenda kutafuta juice cola, ndio unakuja unachanganyia pale, ufanyeje?
Mm. Mm.
Upate kula ule
Ta nguvu.
Mm.
Lakini kutokana kwamba shule ingawa nimemaliza, lakini nimefeli. Nikamwambia mzee, kutokana nimefeli shule, naomba nikafanyaje, nikatafute kazi ya ufundi.
Mm.
Kwa Kuna mzungu mmoja alikuwa pale, alikuwa parokia pale pale nyumbani. Bwana naomba akaniambia msaada kwa mzungu afanyaje anisomeshe. Tukaenda na mzee tukaomba msaada. Mzungu yule alitizia kwamba bwana mimi nitaenda Dar es Salaam kwenda kutafuta shule ya ufundi ili mwanao afanye aendelee, cha msingi wewe na wewe mjomba wake faida na nyinyi mjichange kidogo, mweke na nyinyi nguvu yenu kidogo, mwe na uchungu na mtoto wenu. Mzee baada ya kuona yule mzungu akubali, sababu mzungu alitoa wiki moja, mzee akabadilisha lugha. Oh bwana, mtoto akija kupata kazi atasaidia ndugu zake, mimi atanisahau. Umeelewa sasa? Sasa ile kauli anakuja kuniambia mamangu mdogo ambaye kaolewa yule mzee. Mimi nikabidi nimuite mzee, nikamwambia mzee, unachonifanyia sio vizuri. Huyu mdogo wangu ambaye umezaa mamangu mimi, je, ingekuwa ndio yeye ndo kapata ile nafasi, ungemnyima?
Ungemnyima?
Au kwa sababu mimi sio mwanao ndio maana nafanya vitu kama hivi? Mzee anaona kama nimemuongelea mbovu.
Ah, umempa
Akakufukuza tena.
Kanifukuza tena nyumbani.
ukweli mwana.
Umeona?
Akakutimua tena.
Kanitumua tena nyumbani.
Oho.
Katika kunitimua mimi sikuenda mbali. Mimi nikabidi nitafute chumba pembeni nikapanga.
Mitaa hiyo hiyo.
Mitaa hiyo hiyo. Kazi za nyumbani nani atakaenda kuchunga? Watoto waliobaki wote wanasoma. Kabidi tena naite ndugu, tukae tena vikao vya ndugu. Karudi tena nyumbani. Kwa sababu ni mzee, utafanyeje?
Uko una kazi.
Baada ya kurudi nyumbani pale kuna siku, sababu sisi tayari tuna ng'ombe, kwa hiyo kuna mtu anakuja na wapeni labda 20,000 mkamlimie ekari moja. Ile hela ndo mnafanyia mambo mengine pale nyumbani. Tukaenda tukalima na wadogo zangu. Kulikuwa na kipande shambani kwetu sasa. Tukalime ili turudi nyumbani. Nikamwambia kwa sasa hivi hao ng'ombe hawajachunga kutoka asubuhi. Na sasa hivi muda umeenda, tutakuja kulima asubuhi. Tukabidi turudishe nini? Jembe nyumbani. Baada ya kurudisha jembe nyumbani, kumbe mama mdogo kile kitu hakupenda. Kwa nini tumewahi kurudi? Kati sisi tumetafuta sababu ya nini kwamba ng'ombe hawajachunga. Fika jioni akabidi amwambie mzee. Baada ya kumwambia mzee, mzee akaniambia bwana, kwa nini umefanya kitu kama hichi? Mimi nikabidi nimueleze kwamba hali halisi kwamba mzee tumechelewa kumaliza kile kibarua cha watu, au sio? Na ng'ombe walikuwa hawajachunga.
Hawajala.
Hawajala. Kwa hiyo tutaenda kumalizia kesho asubuhi, mbona hakuna tatizo? Yule mama tayari kaja juu. Oh, kwa hiyo unaongea na mimi au unaongea na baba yenu? Kwa mimi amnisikiza, mnisikiza baba yenu. Wewe ulikuwa Dodoma huko, unakaa huko, mimi niko nalima peke yangu na nini mijasho muda wote. Umerudi sasa hivi una kazi ya kula chakula changu na ukiendelea kuishi hapa nyumbani nitakuwekea hata sumu.
Aka
Mama huyo.
Huyo mama mdogo. Kwa kweli mimi niliumia. Na ile kauli na mzee mwenyewe alisikia.
sana.
Nikamwambia mzee, si unamuona mkeo? Mimi acha mimi niondoke na maisha yangu. Niache tu niishi na kujua mwenyewe. Mimi nikabidi nirudi kwenye chumba changu sababu nilikuwa sijarudisha.
Na
Sio mchezo. Tuko na Alex Rafael, tutajaliwa tena wasaa tuone ni safari za vijana wengi. Kila mtu ana namna na sababu nyingi zilizomsababisha kutoka nyumbani kuja mtaani kugangamana na maisha.
na
Hiyo ni kifupi sana, tutakuja kujua, tutakuwa na part 2, sawa? Tutakuwa na part 2 ya namna sasa ilikuwaje. Mama akishasema atakutilia sumu, maneno mengi baba akayasikia, sasa maamuzi yalifanyika yapi, ikawaje?